Nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 16 mstari wake wa 23, mstari wa mwisho kabisa wa hiyo chapter. 1 Samuel chapter 16 verse 23. Biblia yangu inasema hivi katika Samueli wa kwanza sura hiyo ya 16 mstari wa 23, Biblia yangu inasema hivi: kila mara yule roho mwovu kutoka kwa Mungu alipomjia Sauli, Daudi alichukua kinubi chake na kuanza kukipiga, na roho huyo alimwacha Sauli, naye akaburudika na kupata nafuu. Naam, najua wajua hadithi hii vile ambavyo mambo yalivyokuwa. Sauli alikuwa anafika mahali anapatwa na roho ambaye basi alikuwa anakuja anamsumbua, na roho huyu akija, roho mchafu of course ambaye ilikuwa anaruhusiwa na Mungu, na akija kumsumbua Daudi alikuwa akipiga kinanda, huyu Sauli anakuwa sawa, anarudia hali yake ya kawaida na anaendelea. Lakini katika Biblia hiyo, na hata wanatheolojia watakwambia kwamba hakuna mahala popote ambapo tumepata kuarifiwa kwamba Daudi baada ya kufanya hayo yote alienda kule nje kujigamba. Maana si mara moja, si mara mbili, wakati ambapo alikuwa akifanya hivyo na mfalme anatulia. Kwa hivyo hatujaarifiwa kwamba eti alikuwa akishafanya hivyo anaenda anakaa na marafiki anambia, ni mimi eh? Kama si mimi kwenda kwa mfalme, hai, mfalme hawezi tulia. Kisa na maana ni kwa sababu mimi ndio Mimi ndio namsaidia, mimi ndio mtu wake. You know, vile ambavyo tuko siku hizi, mtu ukifanya kitu kidogo, kitumiwa kidogo, uko tayari kwenda kujigamba, uko tayari kwenda in the name of kutoa ushuhuda, lakini si ushuhuda. Wengi wetu si ushuhuda. Of course kuna wale ambao wanatoa ushuhuda genuinely ni sawa, lakini wengine wetu ni kujigamba. Tunataka kujigamba, kuonyeshana kwamba ni kwangu ama ni mimi ambaye ninaweza haya. Kwa hiyo basi unapata kwamba Daudi hakuna mahala ambapo alienda kujisifu. Na unajua atoke pale aende aseme mimi ndio nimefanya hivi. Na ujue wakati unapofika mahali unapojisifu, unapotangaza mambo yako, unaposema mambo yako, wakati mwingine una invite vita zaidi. Na ndiposa wengi wetu tunapitia katika vita zaidi. Kisa na maana ni kwa sababu ya mara nyingi kutaka kujisifia, mara nyingi kutaka kuchukua utukufu wake Mungu. Hapo ndipo wengi wetu tunaharibia. Na ndio unapata watu tunaanza vizuri, lakini kumaliza hatumalizi vizuri. Kisa na maana ni kwa sababu ya kutaka sifa. Wacha nikupe mfano mwingine ambao kwa ajili ya muda sitasoma, lakini unaposoma katika Biblia hii utapata hadithi kumhusu Yusufu. Yusufu ukisoma vizuri utapata kwamba alipokuwa akiota ndoto, alikuwa mara nyingi anaambia ndugu zake, hey, unajua nini? Nimeota hivi, mpaka na baba yake, mpaka wanatishika. Yaani wewe unamaanisha kwamba utakuwa juu yetu wewe? Sasa ndoto alipoota alienda akaambia wala aliowaambia ambao ni familia yake. Na hata baada ya kuambia familia yake, karibia auawe kwa sababu ya hizo ndoto, karibia afe, mpaka akatupwa kwa shimo na mwisho akauzwa kwa sababu ya maneno aliyoyasema. Na kuanzia hapo Yusufu akazip mdomo wake, akaufunga mdomo wake. Kwa nini? Unapata kwamba wengi wetu shida ambazo twapitia ni kwa sababu ya kuongea kwingi ambako tunaongea. Unajisema sana, unapanga kufungua biashara, ndio huyo unaropoka ovyo ovyo, unaambia mpaka watu ambao hawakutakii. Kuna marafiki, Biblia inawaita unfriendly friends. Ukisoma kitabu cha Mithali, marafiki ambao si marafiki, wanajifanya wanakupenda, kumbe huku wanakutafuta maneno. Kwa hivyo nawe pia kwa furaha yako unakimbia na kwenda kushiriki nao, kumbe hao ni watu ambao hawakupangii mazuri, hawakuwazii mema. Wapo wengi sana, lakini unapoenda na kushiriki nao maneno yako, kumbe unajitafutia maneno. Yusufu ungalipata nafasi tuongee na Yusufu, angalikueleza kwamba aliambia hata ndugu zake, ndugu ambao ni watoka nitoke, wamezaliwa nao, lakini wakataka wamwangamize mpaka wakamuuza kama mtumwa. Do you know, hakuna mahali kwenye Biblia ambapo tunaambiwa Yusufu anaenda kwa mfalme hata baada ya kuwa prime minister, hata nini, hakuwahi sema kwamba alikuwa na familia. Unajua watu wengi ambao walikuwa wanauzwa kama slaves na kadhalika, unapata kwamba ni watu ambao hawana familia, ni watu ambao hawana mbele wala nyuma, kwa hivyo ndio wanauzwa. Ilikuwa ni kama kuwasaidia kuwapeleka katika nchi nyingine ili wapate msaada, ili wapate kuendelea. Lakini Yusufu naye aliuzwa akiwa na familia yake, ako na ndugu zake vizuri, lakini akauzwa na ndugu zake. Kwa hivyo basi akaenda kaa kama slave. Yaani hakuna wakati Yusufu aliaiambia mfalme wa huko kwamba unajua mimi na familia yangu, hata afikirie kwenda kuwatembelea, aliuzwa. Na Hata alipokuwa prime minister, basi afike mahali aseme unajua niliacha watu wangu. Alikuwa amekuwa msiri, ameamua kuweka maneno yake. Na hata wakati ambapo Yusuf alifika mahali, hata ndugu zake walipokuja alinyamaza, hakujisema kwanza. Alikuja kusema later on, wakati alipokuwa tayari kuwasamehe. Lakini alipoona Benyamini yule ambaye alikuwa mdogo wake alikuwa anampenda sana. Na napoangalia pale ni kwamba mara nyingi katika maisha, mpendwa msikilizaji, matatizo tuliyo nayo ni kwa sababu ya vinywa vyetu, maneno yetu, vinywa vyetu, mambo ambayo tunaongea wakati mwingine hutuingiza shidani, hutuletea matatizo. Ni watu wangapi wamefutwa kazi kwa sababu ya midomo yao? Ni watu wangapi wanasiasa wamekosana kwa sababu ya midomo tu? Ni watu wangapi ambao ni viongozi ambao wako na issues kwa sababu ya midomo tu? Ni wangapi ambao ni wahubiri ambao wako na issues kwa sababu ya midomo? Mungu atusaidie that tukapate kujua ulimi huu ni kiumbe kidogo, lakini kinaweza kikaleta madhara makubwa sana. Ukienda interview ili upewe kazi, ndio una masomo na makaratasi, yes, lakini watahitaji ukuwe interviewed, wazungumze nawe, wasemezane nawe, wajue huyu mtu ako na confidence, huyu mtu ako sawa, ako fit kwa ajili ya hii kazi. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, na hisi kujuza hivi kwamba katika yote Mungu atusaidie, kwamba kuna maneno, kuna hali ambayo Mungu ametuonyesha, ndoto ambazo Mungu ametupa. Please don't share with everybody. Oh. Shiriki tu na wale ambao Mungu amekuelekeza ushiriki nao, not everybody. La sivyo you will be inviting vita katika maisha yako ambavyo huenda kushinda itakuwa ni vigumu sana. Mungu atusaidie that we may learn how to zip our mouth. Tuwe watu ambao sio kuropokwa ovyo ovyo. Tunamuona, nimekupa mifano miwili kumuhusu huyu David ambaye ilibidi yeye hakusema, hakuambia yeyote, na vile vile Yusuf ambaye baada ya kusema akaona madhara akanyamaza. Mungu atusaidie tuwe watu si wa kusema maneno yetu, mipango yetu. Kunao wenye walisema mipango yao ya harusi, serikali zikapinduliwa. Siongee kuhusu serikali, naongea kuhusu uchumba. Mtu akakuja akanyakua mchumba wenyewe. Marehemu Angela alisema hivyo, alinyakuliwa mmoja, nafikiri akawa mwerevu zaidi. Mungu atusaidie. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Naomba kwamba Mfalme tusaidie katika mienendo yetu, katika shughuli zetu, kwamba Mfalme tusiwe watu wa kuropokwa ovyo ovyo, bali Mungu tusemezane na wale umekusudia tusemezane nao, na wale ambao Mungu hujakusudia tusisemezane nao. God, give us that wisdom that we may know who to reveal to and who not to. God, I thank you. Thank you for those friends that you've given us. Thank you even for those unfriendly friends that God ambao sometimes wanatuweka into shape, watatusukuma kufanya kila ambacho tunafaa tufanye, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Asante Bwana, maana unastahili. Tuongoze katika njia zako Mfalme, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu awe nawe, haijalishi hata kama umefika mahali umeropokwa na umeona madhara yake, ni wakati wa kurekebisha mienendo yetu. Tumtazamie Mungu, tumwambie Bwana, help me, give me another chance and help me not to make any other mistake. Let me not learn from another mistake again. In Jesus name. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Labda uko pale ungependa kuokoka, na hisi tu kuna mtu ambaye angependa kuenda maisha yake kwake Kristo, unaweza rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe. Nimekuwa nikifanya makosa mengi maishani, lakini Bwana nimekutambua asubuhi ya leo, na naomba uingie ndani mwangu, unifanye kuwa mwana wako, na sitarudi nyuma tena kwa uwezo wako Yesu. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima, maana nimeokoka asubuhi ya leo na kuamini. Amen. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Baba, msimamishe kiwokovu, muongoze kwa njia zako, maana ni wewe tu unayeweza. Asante Baba, maana ni katika jina la Yesu Kristo hatarudi nyuma tena. Amen. Amen. Make sure umesubscribe kwa hii channel for more, ili tusemezane zaidi. Mungu akutende wema unaposubscribe. God bless you. Amen. Ili tuwe marafiki for more. Shalom.